Tuisila Kisinda, Tuisila piga chenga ya kwanza, Tuisila, Tuisila! Haya, ilikuwa ni cross ambayo iliwekwa kumtafuta Tuisila Kisinda, akaenda kumtafuta Stephane Aziz Ki, amekaa katika eneo gani, ama akaangalia ni nani ambaye yupo katika nafasi nzuri ya kuweza kukwamisha ule mpira kambani. Cross ilitoka katikati ya uwanja kule kumtafuta Tuisila Kisinda. Kisinda akafinya wa kwanza, akamwekea Stephane Aziz Ki na ule mpira ukaujaza moja kwa moja kambani Stephane Aziz Ki na kuiandikia timu ya Young Africans bao la kuongoza. Wananchi katika dimba la Benjamin Mkapa ni furu shangwe, kama wenyewe wanavyosema kwamba ni furu shangwe katika dimba la Benjamin William Mkapa. 1-0, moja kati ya mabao mazuri sana mwalimu haya.
Goli zuri, utulivu mkubwa sana. Hata penetration yenyewe ilipopigwa, ukiangalia na mtu ambaye alikuja kureceive ule mpira amechagua nipeleke wapi mpira.
Chukua sasa wananchi Young Africans weka ule mpira mrefu ule kumtafuta Fiston. Bado anatafuta nafasi, ni Fiston na beki wake. Anajaribu kutafuta nafasi, anamwekea nani kule? Weka ule mpira namna gani? Jaribu kucheza tena kwa mara nyingine, anatafuta nafasi. Haya, dakika za jioni kweli kweli, wananchi wananyanyuka tena katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wanasema sisi ndo tumeileta nusu fainali katika ardhi ya Tanzania, lazima twende katika hatua ya fainali. Bernard Morrison, ulikuwa ni mpira ambao Fiston Kalala Mayele alikuwa yeye na beki, akaweka ule mpira Bernard Morrison, golikipa akacheza, akaenda kuwahi tena kwa mara nyingine, akaukwamisha moja kwa moja kambani. Yanga wanapata bao la pili dakika za mwisho mwisho kweli kweli, msikilizaji. Bernard Morrison amekuwa game changer baada ya kuingia, mwisho wa siku anakwenda kuchenji, mambo yanabadilika kutoka 1-0 anaenda 2-0. Mwalimu.
Kila wakati Abubakari huwa anamuongea sana huyu bwana Morrison. Nakwambia ni mchezaji ambaye ana mambo mengi sana ukifatana na nidhamu na nini, lakini kama unataka kumtumia kwa faida usifate hali yake alionayo.